Karibuni sana shemeji. Karibuni, ingieni. Ah, inuka kaa. Karibu shemeji.
Jamani, samahani, nimeingia pasipo kubisha hodi. Nimesikia tu makelele nikajua lazima itakuwa ni sherehe. Naombeni kujumuika nanyi ili tusherekee pamoja. Eh?
Karibu sana baba mwenye nyumba.
Asante.
Tufurahie ili Mungu.
Jirani, hii sherehe imenoga. Nadhani kungekuwa na chakula na vinywaji hapa. Ah, lazima pangefaana sana. Vipi? Jirani, mnaoana? Wewe na huyu eti? Eh?
Shemeji, samahani.
Eh?
Nilikuwa naomba tuzungumze nje mara moja.
Hapana shemeji. Kwa sasa acha tufurahie kwa kuwapata wageni. Ona mume wangu alivyo na furaha baada ya kuwapata Libya na Lebe.
Lebe, Lebe, kwani sisi tuko wangapi?
Wawili.
Sasa jamaa, mbona naona kama sasa hatimizi idadi ya kutimiza vijana wawili?
Itakuwa labda linatuona sisi ni wazee machoni mwake.
Mateso, changamka bana. Yapasa tufurahi pamoja. Hao watu walituingiza kwenye hofu kubwa. Si ndio mke wangu?
Ni kweli mume wangu.
Hey. Changamka basi, eh?
Mkuu, upo sawa sawa kweli?
Kwa nini unahisi siko sawa? Au kwa kuwa niliwaigizia kuita jirani? Mimi niko sawa. Hebu tuendelee bana. Nilikuwa nachangamsha tu kikao, si unajua? Si ndio mke wangu?
Ni kweli mume wangu.
Aha.
Maigizo yako yamekaa kielimu kweli, kwa sababu ulikuwa umeshanichanganya tayari.
Mume wangu, twende ukaoge upumzike. Maana leo umechoka sana. Furaha itaendelea.
Sawa mke wangu.
Sasa jamani, samanini. Mimi pia nadhani ningewaacha. Nadhani tutawasiliana.
Mbona haraka Mateso? Haraka ya nini?
Acha niwahi na mimi nikapumzike mkuu, kwa sababu siku yangu ilikuwa ngumu kweli ya leo.
Haya sawa. Haya. Jamani, kweni makini hapo, msije mkaharibu hapo. Kuna vitu vya kuzingatia sana. Sawa? Kweni makini msije mkatuharibia jamani.
Oh. Mm. Mm. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki, haki, oh haki, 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 oh haki, haki. Mm, mm, mm. Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Oh, oh.
Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao. Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Napambana mpate haki yangu nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?
Tuzetu
Yeah.
Piga hiyo basi.
Kula ganzi mkubwa.
Poa hapo, poa.
Okay, twende mbele.
Poa, imerudi hiyo hapo. Teleza big line.
Huyo hapo. Twende simu.
Oya, lamba mavi.
Jamani, tusiishi kwa kujisahau. Ikumbuke waliopo kituo cha polisi wanaamini kabisa kwamba sisi ni wahalifu. Hivyo tunapokuwa kwenye harakati zetu za utafutaji, tujiepushe na mambo ambayo yanaweza kutupeleka pale kituoni.
Kuna maanisha nini?
Sasa kitu gani hapo hujaelewa Mboka? Hiyo inamaanisha kuwa sisi sote hapa tunahesabika kama wahalifu. Yoyote kati yetu akifanya kosa hata dogo tu italopelekea apelekwe kituoni, hachomoki.
Yeah, tena inaweza ikawa ni mbaya zaidi ya hivyo. Kuna uwezekano mkubwa wa kupewa kesi nzito na ikakosa utetezi. Kwa tujiepushe na magrupu ya ugomvi haya au jambo lolote ambalo linaweza likawa ni kinyume na sheria.
Da, ila kuna muda natamani siende kwenye mishi, sema njaa.
Kwa kosa la kucheza kamari na kidhibiti ni karata. Mikono juu na msimame. Funganeni mashati na twende kituoni.
Lakini sisi hatukuwa tukicheza kamari afande.
Wewe unajifanya mjuaje? Kaa kimya.
Sawa. Haina haja kufungana mashati. Tunaweza kwenda pasina shuruti. Tupo na basikeli zetu, tunaweza tukaongozana kwa pamoja.
Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine? Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka. Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine.
Naitwa Merina Richard, ni wakili wa kujitegemea.
Melina Richard. Okay, nikusaidieni?
Naomba muachie huru watu hao, kwa kuwa najua mnawaonea, na nina ripoti zenu zote juu ya tuhuma mnazoendelea kumsingizia Gabi, na ujio wangu ndio mwisho wenu.
Wacheni. Twendeni.
Asante sana dada.
Wengine wanapoteza uhai kwa kudai haki zao. Wenye madaraka wanatumia mabavu kuchukua haki zao.
Unakaribishwa Gabi. Hii ni business card yangu, utanipigia afu nitakuelekeza location.
Usitutese kisa cheo na kujipandisha madaraka.
Muwe na siku njema.
Nafasi ulonayo siwe sumu kwa watu wengine. Haki. Olololololo. Haki. Haki. Oh, haki. Mama, mama, mama. Haki. Ooh. Haki. Yeah. Haki.
Deal done best. Yani limepigwa bonge moja la movie.
We, usiniambie.
Eh bwana, rafiki yako ni Roma. Ujue kashuka kama vile FBI sijui. Yaani kafika pale kachimba bonge la mkwaa mpaka nikaanza kuogopa. Yaani katiririka kama kapewa script vile.
Hata mimi mawazo yangu hata yakuwa pale.
Yaani muda wote nikawa na wazi. Hivi katokea wametokea askari wa kweli. Sijui mimi na ndugu yangu tungekuwa kwenye hali gani jamani?
Ah, kwanza mimi nishajiona askari wa kweli pale. Yaani hata kama angetokea, mimi ningejiona kama wenzangu tu yani. Ningeona kama wenzangu tu.
So usijifariji, hata kitambulisho hauna.
Ah, baba we.
Namba yenyewe hamna. Afande.
Ah,
Ndugu zangu, mimi nashukuru tena, nawashukuru sana. Nimewatoa mbali, mmekuja hapa, mmefanya kazi ngumu ambayo sikutegemea kabisa. Kwa sababu ya hiyo kazi yenu mlioifanya, mimi niwape kidogo kama asante yangu.
Nashukuru sana Kandepo. Sasa bana, sipoache tuende.
Ah, sawa.
Basi tutawasiliana.
Jamani, karibuni sana.
Asante. Asante sana.
Baby, kwani unakuwa hivyo? Yaani unaniangalia mpaka najisikia vibaya? Au unakula sana? Au aina yangu ya kula inakukwaza?
Hapana mama. Umefika mbali, mimi wala sipo huko.
Sasa shida nini? Yaani kwenye moment ya furaha unaita huzuni kweli? Mimi sipendi, serious unanikwaza. Yaani mara nyingi sana wewe unanizubaliaga hivi, tuwe tunakula, tuwe tunaogelea. This is too much bana.
Ona mama. Nisamehe mchumba wangu, sawa? Si unajua nakupenda. Na kuahidi sitorudia tena.
Bana usijifanye kunibembeleza hapa ili upate nafasi ya kutokula. Rudi pale ukae ule ukiwa umechangamka. Ndipo nitaamini unayeniahidi.
Haya, sawa.
Eh, hivyo wewe huoni raha jamani?
Si nimeshakuahidi kwamba sitorudia tena.
Aya, sawa. Lakini leo toki hapa baba. Yaani tukimaliza kula chumbani, leo nina maswali ya kukuhoji. Maana kila siku unanihoji wewe. Lakini leo zamu yako baba.
Sawa. Hata hivyo leo nilikuwa sina mpango wa kutoka. Kwa hiyo utakula muda wangu wa kutosha kabisa.
Wow. Bahati yako upo mbali. Ungekuwa karibu ningekupiga bonge la mkisi.
Yaani naku
Kula bye.
Fresh kaka, karibu tena.
Haina noma bigi, nashukuru.
Baridi. Vipi mama, unaona umewaka kinoma yani. Umekuja na ndinga ya mshua ama umekuja na boda tu?
Mshua siku hizi amekuwa mgumu sana. Alafu si unajua ile gari ndio roho yake. Hivyo nimepanda boda tu. Lakini ji, tangu nikufahamu, haubadilikagi tu.
Kiaje sasa Seni?
Yaani uking'ang'ania jambo lako mpaka litimie, tena kwa wakati. Ila mimi tu ndo ulinikosaga. Ni vile leo nimekuja kukusikiliza. Haya, niambie.
Ah, ama kweli nimeamini wewe Celine ni mjanja mjanja kinoma. Kwa hiyo unapohisi mimi nilivyokuwa nakuforce wewe tuonane, ulikuwa unawaza kama mimi nataka tuonane hapa shop?
Ha. Kumbe.
Ah. Mimi nilichokuwa nakitaka kwanza ukubali tuonane, alafu baada ya hapo nikutafutie boda ambaye anapajua maskani pale nyumbani akulete moja kwa moja kule, ndio tutapiga story vizuri.
Ah, we. Naijua hiyo. Tangu lini mnyama akajipeleka machinjioni pasipo kuvutwa vutwa? Kwa hiyo ulizani kiulaini nitakubali tu. Lazima Usote kidogo kijana.
Mimoyo ushapenda, nafasi nsaulisho alonitenda. Nipende nikupende, ili penzi lwachomekwa.
Oh. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kisonyonge wangu sininyanyase. So kwa mgeni wala mwenyeji, sote tunatakiwa haki sawa. Kisonyonge wangu sininyanyase. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze mie, kwa maana hiyo jasho langu sitolipoteza bure. Napambana mpate haki yangu, nisipoteze, maana jasho langu ni langu, kwa nini liende kwingine?